Akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Nini? Ndiyo. Kumbe Yesu alikuwa anabatizwa ili atimize, alikuwa anabatizwa ili atimize, na pia ilikuwa ni mfano kwetu.
Haki yote. Haki yote.
Vile alibatizwa pia tubatizwe hivi.
Ibatizwa hivyo.
Ni rahisi. Msomaji, ateremka.
Naam. Basi akamkubali.
Akamkubali
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu baada ya kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
maana akapanda kutoka ndani ya moto, maana akapanda kutoka ndani ya mawingu.
akapanda kutoka majini, akapanda kutoka majini
Sasa sikiza kwa makini, Yesu alipanda kutoka ndani, kumbe ubatizo alikuwa ndani ya nini?
ya maji, ndani ya maji.
Wewe ukija hapa leta hoja za msingi, tumia maandiko halali vizuri, ili watu wapate faida. Usikuje hapa ushabiki. Msomaji, kwa hiyo Yesu alibatizwa ndani ya maji.
Naam,
Baada ya kubatizwa alipanda kutoka.
kutoka majini, majini, majini.
Msomaji, baada ya Yesu kufa na kufufuka kwake na kupaa kwenda mbinguni, swali, wanafunzi wa Yesu waliendelea kubatiza kwa maji ama hawakubatiza?
Naam, naam,
Msomaji, nipe Matendo ya Mitume 8 anza 36.
naam. Inasema hivi, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Teremka. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Ngoja kidogo, walifika mahali penye, kumbe hakuna moto, hakuna mawingu.
penye maji? Hapana, hapana, mahali penye maji, penye maji.
Teremka mahali penye, andika hiyo ni mpya kwako, soma tusikie nini.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, tazama maji haya,
Ati hapana, tazama moto ndio hii.
tazama maji haya, tazama maji haya,
Hapana, tazama mawingu ndio haya. Tazama maji haya.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Nini kinanizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Nini? Safi.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Kwa hiyo hatua ya kwanza unaamini aje?
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ati unaamini aje?
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Teremka.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini,
Hey. Hapana, wakateremka ndani ya moto,
wakateremka wote wawili majini, wakateremka wote wawili majini.
wakateremka ndani ya mawingu, wakateremka wote ndani ya maji.
Filipo na yule towashi, naye akampatiza.
Safi. Hey. Hey. Unaona? Kwa hiyo aliteremka wote ndani ya maji.
Akampatiza.
Unaona, anasema ni kweli, ni kweli. Tutaacha pasta wetu bana, ametudanganya muda mrefu. Ni kweli, ukweli umefika hapa maeneo ya Bukavu umefika. Msomaji, teremka na andiko.
Naam. Inasema hivi, inasema kisha alipopanda kutoka majini,
Safi. Walipopanda kutoka majini,
Roho wa Bwana akamnyanyua Filipo, yule towashi asimuone tena.
asimwone tena, tulia pale. Watu wamekuja kuangalia hii maandiko. Sasa sikiza kwa makini.
Matendo ya Mitume 8:36.
Wale wenye kuandika wanakonfirm.
Naam.
Msomaji, sasa akawa anasema hawa ati wao wanabatiza kwa mawingu na moto.
Naam.
Kwanza ubatizo wa moto, so, number one, sisi tunafaa kubatiza na hiyo ubatizo. Nani anabatiza na ubatizo wa moto? Msomaji, Luka 3:16.
Naam. Kitabu ni kile cha Luka 3.
Sasa ukija hapo tuambie nani alikupatia idhini, ruhusa ya kwenda kubatiza kwa moto? Maana anayebatiza na moto ni nani? Msomaji, 3:16 kitabu cha Luka.
Naam. Inasema hivi, Yohana alijibu akawaambia wote,
Safi. Yohana akajibu akawaambia wote
kweli mimi nawabatiza kwa maji.
ati
Kweli mimi nawabatiza kwa maji.
kumbe Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi.
Twende. Yuwaja mtu mwenye nguvu kuliko Yohana, eh?
Kuliko mimi. Naam.
Na huyo tunajua ni Yesu, si ndio?
Kabisa.
Teremka.
Ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyangu.
Safi.
Yeye viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Acha atabatiza kwa nini?
Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kumbe sisi tunabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Nani anabatiza?
Ni Yesu.
Ni Yesu ndiye anabatiza. Wewe ukija hapo tuambie wewe ni Yesu hapa. Yesu ndiye anabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Msomaji, andiko lingine akasema ati wao wanabatiza kwa mawingu.
Naam.
Tuulize Biblia, nani alibatiza watu kwa mawingu na walibatiziwa wapi?
Naam.
Msomaji, nipe kitabu ni kile Wakorintho wa kwanza 10:2.
Naam.
Soma hiyo.
Niko hapo, inasema hivi, wote akabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari.
Barikiwa. Sikiza, wote wakabatizwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio waliobatizwa hivyo, si sisi. Wote wana wa Israeli wakabatizwa wapi?
Katika wingu na katika bahari.
Katika wingu na katika bahari.
Kwa nini anaacha wingu? Kwa nini anaacha bahari anachukua wingu? Wote wakabatizwa kwa maji na katika wakabatizwa kwa wingu na katika bahari. Teremka ili
Inasema hivi, wote wakala chakula kile kile cha roho.
Tulia. Kwa hiyo waliobatizwa kwa wingu wanaulizana ili moto, hawakujua mada itaenda hivyo. Nasikiza, walibatizwa na Mungu mwenyewe, ndiye aliyowabatiza kwa wingu, ndiye alileta wingu juu ya wana wa Israeli, si wao hawa wabatiza kwa wingu. Na kama kuna mahali wao wanafaa kubatiza kwa wingu, wakitolea andiko moja hapa, wamepewa idhini na Mungu wabatize watu kwa wingu. Tunangojea, tunasubiri kabisa hiyo andiko. Wewe ulipewa idhini na Mungu ubatize watu kwa wingu, hapa ututolee. Msomaji, kwa hiyo natumai inaendelea kueleweka na hata mada inaeleweka ya kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji.
Naam. Kabisa. Maji mengi.
Sasa katika kubatiza, msomaji, ubatizo ambao Yesu anafaa kubatiza nao wa moto.
Naam.
Yesu anafaa kubatiza watu na ubatizo wa moto kwa ajili ya dhambi. Petro wa kwanza 1:7.
Kitabu ni kile cha Petro wa kwanza.
Sasa si kwamba Yesu anawakisha moto alafu anatupa watu huko ndani awabatize. Hapana, sikiza kwa makini, soma tusikie 1:7.
Petro wa kwanza 1:7. Biblia Takatifu inasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
Na iseme ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, hujaribiwa kwa moto
safi, hatujaribiwa kwa kumbe ubatizo wa moto ni kujaribiwa kwa imani yetu kwa njia ya kwa hiyo imani yetu inajaribiwa, ni majaribu.
ya moto,
Mungu anatuletea majaribu ya kutujaribu imani yetu, anaruhusu tupitie majaribu ili imani yetu
ijaribiwe.
ijaribiwe. Msomaji, kwa hiyo ubatizo wa kweli ndani ya Biblia.
Naam.
Sasa akauliza mtu anaweza batizwa mara ya pili. Matendo ya Mitume 9. 19 Matendo ya Mitume.
19
Mtu anaweza batizwa tena? Kwa kusudi gani? Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 19:1 inasema, ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Anza hapo, teremka. Safi. Akafika Efeso. Nini? Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Kumbe shida ambayo alikuwa nayo, hakuwa amesikia kwamba kuna Roho.
Ni Mtakatifu,
Kwa hivyo hawangepokea Roho Mtakatifu kama bado hawajajua kwamba kuna Roho.
Mtakatifu.
Teremka.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Twende.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Nini? Safi. Ndiyo.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Kumbe hapo wamesikia habari za kuja kwa Yesu, sasa wamesikia wakabatizwa tena kwa jina la nani?
Kwa jina la Bwana Yesu.
Kwa jina la Bwana Yesu. Malizia andiko.
Na Paulo alipokuja kuweka mikono yake juu yao,
Kumbe baada ya kubatizwa ndio waliwekewa mikono juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu Hivyo.
juu yao
Kwa hiyo angalia, Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu anashuka juu yao baada ya wao kubatizwa na kuwekewa mikono.
wakawekea mikono.
Sio kuwekewa mikono ndio ubatizo. Kwa hiyo tumia Biblia vizuri rafiki, hata watu wanakuambia ukija hapa tumia Biblia vizuri, tumia maandiko vizuri, msomaji.
Naam.
Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi. Msomaji, rudia Yohana 3:23.
Naam. Kitabu ni kile cha
Sisi hatujasema ubatizo wa kweli ni kunyunyizia maji kwa kichwa, hapana, ni kuzamisha ndani ya maji mengi. Kwa nini? Kwanza soma hiyo Yohana 3:23.
inasema hivi, tukianzia 22.
Barikiwa.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza.
Ndiyo, twende.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Hata Yesu mwenyewe alibatiza, na Yohana alikuwa akibatiza kwa Ainoni.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa nini? Kulikuwa na moto kubwa, kulikuwa na mawingu mengi, kulikuwa na maji tele.
Kulikuwa na maji tele. Kulikuwa na maji tele. Na
Imeweka mada ubatizo ndani ya maji, ndani ya maji.
ndani ya maji.
Wenye tuliangizwa tubatize watu nao.
Soma tusikie.
Na inasema na watu wote wakamwendea wakabatizwa
Watu wote wakamwendea wakabatizwa, maana kulikuwa na maji, kulikuwa na maji mengi.
na maji tele.
Sasa msomaji, kwa nini tubatize ndani ya maji mengi?
Naam.
Wakolosai ama soma Warumi 3, anza Warumi 6:3.
Kitabu kile cha Warumi 6:3, hamfahamu ya kuwa sisi sote
Barikiwa. Amufahamu ya kuwa sisi zote
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
safi. Kwa hiyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa hiyo kama tumebatizwa kwa maji mengi, ndio maana maji yanakuwa kwa mengi, maana tunafaa kuzikwa safi
kuzikwa katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tunaenda katika upya uzima
katika mauti yake. Ndiyo hivyo na hivyo, na sisi tuenende katika upya nini?
wa uzima.
Kwa hiyo tunabatizwa ndani ya maji mengi, tunazikwa, ili tunapotoka ndani ya maji mengi tumekubali kuwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atusaidie ili kwamba ubatizo wa kweli uweze kueleweka kwa watu eneo hili, na hata mchungaji huyu apate kuelewa ubatizo wa kweli, na ili kwamba ubatizo huo uweze kuwasaidia kukubali Kristo Yesu.
Naam. Maisha.
Sijui anasema tumefunga barabara, lakini hatujafunga barabara. Ni vizuri hata kuheshimu wakati maneno ya Mungu inapozungumza, kwa sababu ni Mungu ndiye alikupea mamlaka. Pia Mungu naye anapohubiriwa jaribu kumheshimu. Hakuna mtu ambaye ako kwa barabara ili afunge barabara, na wale ambao wako kwa barabara wakuje upande huu, watoke ndani ya barabara. Kazi yako ni kulinda usalama wa raia, si kuwapiga raia. Endelea mwalimu.
Asante, tunashukuru. Kwa hiyo natumai mada kabisa imeeleweka ya kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi, ndani ya maji mengi, si katika wingu. Kwa hiyo mwalimu namtaka huyu akija hapa atuambie wapi wao waliambiwa wabatize kwa mawingu ama kwa wingu na kwa moto. Akija hapa atuambie, maana tayari nimekwisha onyesha kwamba ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi. Msemaji, Yohana alibatiza 3:6, kitabu cha Yohana, maandiko yanasema
Naam. Kitabu ni kile cha Yohana 3:6 inasema hivi.
3:6. Barikiwa.
Inasema kilichozaliwa kwa mwili.
Kwanza kuna jambo ambalo alisema hapo, anza hapo Mathayo 3 kuanzia 1, akawa anasema ati kwa sababu Yohana alisemekana ni sauti ya mtu aliye nyikani, akafikiria kwamba hiyo sauti ndio inabatiza. Hapana, hiyo andiko haisemi kwamba sauti ndio inabatiza. Sasa soma tusikie.
Mathayo.
3 kuanzia 1.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Wayahudi
Kumbe alikuwa anahubiri, sauti ni ya kuhubiri, si ya kubatiza. Alikuwa anahubiri katika nyika ya Uyahudi. Teremka.
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Safi.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema.
Sawa sana, tunashukuru.
Dakika zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wanakubali ubatizo ni kupitia maji, tunyoshe mikono juu. Wale ambao wanasema ubatizo ni kwa wingu na moto, tuone mikono juu. Oh, kumbe mko wachache. Ninataka mwalimu akikuja hapa, nafikiri umemsikia mwalimu mwenzako, dakika zake 20 ametoa maandiko, si ni ukweli? Pia na wewe tunakuomba utakapokuja tuoneshe jinsi gani mnabatiza watu kwa moto na kwa mawingu, kwa sababu sisi ukituambia tuoneshe watu jinsi tunavyobatiza, hapa hapa tutaita watu ambao hawajabatizwa na tutatafuta maji hapa hapa na tutambatiza. Na wewe uwakishe moto, lakini na uache na sinye na uache na gabula vitu yako kwako, maana utaishia mprizo central. Ukichoma mtu unaenda fungiwa, si ni kweli? Basi niwaombe Wakristo wale ambao wako katika barabara wavuke wakuje upande ambao si wa barabara. Lakini pia tunaomba askari polisi, Tunawapenda kwa kutuchungia usalama, lakini Mungu anapozungumziwa tujaribu kuheshimu Mungu. Mungu ndiye alikupea mamlaka, na ule ule Mungu ako na uwezo wa kukuondolea mamlaka.
Muda.
Karibu mwalimu kwa dakika zako 10. Unajua waoga wahubiri Injili.
Bwana asifiwe. Basi tunajua kama ndugu zetu, kama mwanaume anaogopa mwenzako atakake aseme. Walianza kusema eti mwenyekiti anaongea sana. Sasa naona mwenyekiti anaongea sana na ananikata. Cha kushangaza mwenyekiti kasimama kuona mwalimu ambaye atakayekuwa atakuwa mzoefu katika maandiko katangulia kumpea andiko kwanza, kwa sababu aliona yeye ni ede, ni msaidia kwa mwalimu wake. Tunashukuru kwa ile, kwa sababu mwenyekiti umbe mhubiri mwenzangu, mimi nakuacha mchangane na mtumainia mwalimu wangu. Kwa ile na mada yetu ni ubatizo. Ubatizo ni vipi? Maji wala namna gani? Ndugu yangu anafika hapa anaonyesha kama ubatizo ni wa maji, kama vile alipofunzwa. Yohana alibatiza na maji. Kama Yohana alibatiza na maji, mnajiita wa Kristo. Yesu alibatiza na nini? Mwalimu, kuja wafundishe Yesu alibatiza na nini? Wasijiita wa Kristo, kumbe ni wa Yohane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo Mungu asifiwe.
Amena.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona sai naye anafundishwa. Anaitika kama Yesu alibatiza kwa moto. Na neno utaisoma tu, nilipana kaibilia naye. Mimi niko nawafundisha. Niko nawafundisha. Na ndiyo maana niko nasema hivi hapa. Kuna mtu mmoja alitoka Kenya ndio kupatanisha nini makanisa zote za hapa na wanamjua.
Kabisa. Ndiyo.
Hakuna siku tutaenda kwenu. Unisomee tu kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:6 tusikie tunye mada tusikie nasema nini.
Ndiyo. Wa Timotheo wa kwanza,
Wakati maandiko zinatoka mnaitayarisha. Timotheo wa kwanza 1:6. Yeremia 2:13. Kisha na mwingine ataisha Yeremia unaweka mpende yake. Uone sasa kitu kinaenda.
Timotheo wa kwanza 1 yake 6.
Ndio. Wasomaji ni wadogo sana kama mwingine wanaimba soma ikuya hapo.
1:6.
Juu hapa wanachokoza sasa. Wanachokoza tayarisha. Tayarisha ile ufunuo. Ufunuo si watu wanatoka wapi? Ufunuo 17:1 yake. Leta mambo, leta mambo sasa.
Timotheo wa kwanza 1 yake 6.
Ndio.
Wengine wakikosa kwa maneno haya,
Kama wengine wanakosa kwa hii maneno ya moto ilisema,
wengine wakikosa kwa maneno haya
wengine wakikosa kwa hii maneno ya moto nilisema,
wamegeuka kwa maneno bure ya kusema sema.
wanajibu kwa maneno kule kwani ya kusema sema. Alisema nini hapo?
Hakuna chochote.
Nini niwaambia jana? Hatuko sasa na wale wenye mko anacheza hapo sketch mule yulu. Unasema Yesu ni Mungu, unakiona unafanya unaichika. Hapo mimi nasema kama Yesu alibatiza na moto, naye anakubali. Kama polisi yuko anatafuta matafunga, si kama anabachia ndani saa hii. Tuna wewe uliitika kama nini Yesu kwani alibatiza na moto na kwa nini andiko?
Walibatizwa na moto.
Ndio maana Biblia sio gazeti. Inabidi kusoma na wewe uko unasoma nini?
Walitoka Kenya.
Kuwa haraka, kuwa haraka baba, ili watu wote yaishi.
Inasema hivi 1:6, wengine wakikosa kwa maneno haya
Kama wengine wanakosa kwa hii maneno,
wamegeuka kwa maneno bure ya kusema sema,
wanajibu kwa maneno kule kwani ya kusema sema. Sasa alisema nini hapo?
wakitaka kuwa walimu wa sheria
Wakitaka kuwa walimu wa sheria
wasiofahamu ambao wanayasema.
hawafahamu vile viko wanasema. Mtu asisome lakini hatafahamu. Kama unasema kama waliteremuka ndani ya maji, ukisema sema waliteremuka ndani ya maji, nilikuuliza hivi, Yesu yeye alitoka ndani ya maji, nionyeshe aliteremuka wakati gani?
Hakusema ile,
Tatizo ni nini? Ni shule.
hayasomaka pale.
Yeremia sasa anasema nini? Yeremia,
Nasema Yeremia 2:13 ili wapewe elimu.
kuwa haraka baba, nikifika
Inasema Yeremia 2:13 inasema hivi: watu wangu hawa,
watu wangu sibaini watu wangu hawa
watu wangu hawa, watu wangu hawa wametenda maovu mawili mabaya.
wanafanya dhambi hizi mbili mbili, mtasikia.
Watu wangu wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima,
Wanaacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya nini?
Ya uzima.
Wamejichimbia mabirika yanayovunjika
Wanachimba mapisine.
yasiyoweza kushika maji.
Wanachimba mapisine yasiyoweza kushika nini? Maji.
Inalomba tuwafunze maji.
Ukiona mtu analia manake dawa ya kweli inapenya.
Wasikia hapo maji wanaona ya kupiga maragwe.
Ndio.
Wana elimu ya Mungu.
Na maji hawabatize, na moto hawabatize. Sasa utaiwa maji nini hapa sasa hivi kuna sema.
Wataibatizwa.
Utaacha hii maji ya pisine, utaacha hii maji ya Ruzizi na utabatiza kwenye maji na kuonesha.
Wanasikia kwa namna ya dunia.
Juma nipende kwanza niwaache, niwasikilize, nijue Mungu unatembea namna gani.
Warudie kwa padiri.
Kwa haraka, hapana kusema mingi, kwa haraka.
Inaendelea kusema hivi, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamenichimbia mabirika yanayovunjika yasiyoweza kushika maji.
Ndio. Aha. Wanajichimbia mabirika yanayovuja. Juu ile maji ukiachia mpisine panda hata emwa inanukaka.
Itanuka kabisa.
Na kama utabatia kwa hii maji ya pisine, ni kusema kwamba ule mwenye aliingia wa kwanza.
Aliacha uchafu
Pole pole baba. Pole pole papa.
kabisa.
Au na huko mwalimu. Ni kusema kwamba kama huyu mwanaingia wa kwanza mpisini anaacha uchafu ndani ya hii maji. Sasa sana toka mule, ukichema mwingine anakamata kwa zile dhambi ziko mule. Juu hautabatiza mmoja humu na mwingine humu, wote dhambi zinala tele. Vende nasema nini? Vende yake.
Ufunuo Yeremia 2:22 nasema hivi: kwa maana kama ukijiosha kwa magadi,
Kwa maana kama ukijiosha kwa magadi manyuka, unakamata magadi na kuisirita,
kama ukijiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi,
Kama ukijiosha kwa magadi unajipaka sabuni nyingi,
uovu wako umeandikwa mbele ya Mungu, anasema Bwana.
lakini uovu wako uko tu. Hata bakuchimu maji leo, kesho uovu uko tu pale pale.
Na sabuni
Ndio maana inabidi nikufundishe kwanza habari ya hii maji yako tu hauijue, kisha pia nikufundishe habari ya moto na habari ya nini? Ya wingu. Yote naomba nini? Mafundisho. Unasikia tu maji yanayoingia Ruzizi. Tatizo ni shule. Ufunuo sasa, ile Ufunuo nasema nini?
Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Tayari kile kitabu ya Yohana yenye alitobanga ile moja yake. Tuone kama maji ilikuwa kule kwa Yesu alikuwaka. Tutaangalie. Kuwa haraka baba kuwa.
Inasema hivi: akakuja mmoja wa wale malaika saba,
Ndiyo. Tayari na Luka. Luka 12:50. Maliza.
akakuja mmoja wa wale malaika saba
Akakuja mmoja wa wale malaika saba mwenye yale machupa saba
wenye yale machupa saba, akasema nami akisema, kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya ule kahaba
akisema nini? Kuja hapa, nitakuonyesha hukumu ya ule kahaba,
mkubwa anayekaa juu ya maji mengi.
ujue kama ukienda kupata maji mengi unaambatana na nini? Na kahaba.
bila shaka, bila shaka,
Mimi najua kama tasema ase maji unaona kahaba na ikalako ase ni mataifa, si mataifa ndio wanataka kubatizwa. Na kama tafika mkenzi tu Kenya nasema kama hii mataifa maji unayoona ni mataifa na lugha.
bila shaka.
Sasa haiko mataifa ndio wanaendelea kubatizwa mtego. Si unaona vile atakuja pale tajiriza ndani ya mtego na Mungu anamsikiliza. Anadhani imeandikwa kijuu. Sasa akasema si kwenye Yohana alikuwa akibatiza. Kate inasema nini?
Inasema hivi: basi Bwana alipojua Wafarisayo wamesikia ya kama Yesu anafanya na kubatiza wanafunzi wengi kuliko Yohane, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, lakini wanafunzi wake.
Yesu mwenyewe hakubatiza. Maliza.
Akaacha Yudea akakwenda zake tena katika Galilaya.
3:23, 3:23.
3:23 inasema hivi mwalimu,
Kula haraka, kula haraka.
inasema hivi: nyuma ya maneno haya Yesu na wanafunzi wake walikuja kwa nchi ya Yudea,
Nyuma maneno haya, Yesu na wanafunzi wake walikuja kumsikiliza na andiko mzuri, kwa sababu Biblia sio gazeti. Yesu alikuja kwa nchi ya Yudea,
akashinda kule pamoja na wanafunzi, akabatiza.
Akashinda kule pamoja na wanafunzi wake, akabatiza. Ese wanasema ni batiza na nini pale?
Abaseme maji hapa.
Habasemi maji pale, ndio kwa korofia pale. Akashinda kule pamoja nao akabatiza. Ese pale kwa maji. Hakuna maji iko pale. Maliza.
Na Yohane vile vile alikuwa akibatiza katika Ainoni karibu na Salimu,
Yohana alikuwa Salimu, kwa Yohana ndio kuna kwa maji.
ndio kwenye kulikuwa maji kule.
Kwa Yesu hakukuwake maji.
Na Yohane vile vile alikuwa akibatiza katika Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu maji mengi yalikuwa kule.
Kumbe Salimu kule kwa Yohane njo kuna kuwaka maji, lakini kwa Yesu hakukuwake maji. Kwa Yesu kuwaka nini? Acha andiko pige seme baba. Acha ni seme na uduzi senkanti. Like.
Tunasoma Luka 12.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Kwa haraka baba, kwa haraka.
50 yake inasema hivi, inasema katika jina la Yesu Kristo.
Kabisa.
Nina ubatizo kubatizwa nao.
Yesu ana ubatizo kubatizwa nao.
Nina ubatizo kubatizwa nao. Na ninasongwa namna gani hata utakapotimizwa?
Okay.
Ninadhania nimekuja kuweka utimilifu duniani.
Bwana mkaranefu.
Karanefu inasema hivi, nimekuja kutupa moto duniani.
Nimekuja kutupa moto duniani.
Ikiwa imekwisha kuwaka, ninataka nini zaidi?
Maliza.
50. Nina ubatizo kubatizwa nao.
Yesu kuna ubatizo kuna
Na ninasongwa namna gani hata utakapotimizwa?
Yesu kuna songa. Yesu anasonga ile ubatizo wa moto itimilike.
Mnadhania nimekuja kuweka utimilifu duniani?
Yaani
Ninawaambia ninyi sivyo, lakini matengano.
Yesu kuna ubatizo wa moto. Bakuli mtajiona hapo.
Kwani tangu sasa.
Asante pastere.
Tunasikia mahubiri ambayo mpasteri anatoka kutufundisha kuhusu ubatizo. Kwa sababu ndugu zetu walisema ubatizo kwa maji mengi ndio ubatizo ambao Yesu anaruhusu. Sasa tunaona mwalimu anafundisha maji mengi inakaliwa na kahaba na mapisino kaweka mtu ndani anaacha dhambi mengine anarogota. Kwa hivi na mkabidhi mwenyekiti mwenza amuite mhubiri wake, na wote kama ni mwanafunzi mzuri atakubali tayari, lakini kama ni mwanafunzi ambaye asikake vizuri atakanusha. Karibu mwenyekiti, muite mwalimu aitike wala kadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, kweli haihitaji sauti Hata ukiongea si lazima ulalamike.
kabisa.
Na una jasho bure, unajua unavaa veste, veste pende tulia mzee. Mimi ni mwenyekiti wala usimame. Wamesha kufukuza kwa usomaji na kwa mwenyekiti unataka ukuje. Tayari sana. Basi mada ya leo ni ubatizo. Kusema ukweli, dakika 20 imeisha hujatoa ushahidi, dakika 10 imeisha hujatoa ushahidi, na hata tukibaki hapa mwaka hautatoa ushahidi. Karibu Mwalimu Onyango, usiende haraka, maana hao wanaweza kimbia. Uende polepole polepole, si unajua 9 ndio mtihani. Ukienda haraka kibanda yao watafunga. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu alitangulia kuweka mada, na mada ya leo ni rahisi. Ubatizo wa kweli ni gani?
Naam.
Mwalimu ametoa andiko ya kwamba Yesu alisema atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Na wale ambao Yesu alikuwa anazungumzia nitawabatiza kwa moto na kwa Roho, hatukuwepo sisi, si ndio? Si ni wale wanafunzi 12 ndio walikuwa wanaambiwa, si ndio?
Naam.
Na mmoja wao, hebu kwanza anza Luka 6:12. Wacha tuchukue mmoja mwenye alisikia hayo mambo. Sisi tumekuja juzi. Usije unageuza Biblia. Wale ambao waliambiwa na Yesu, wale ambao walisikiliza maneno ya Yesu, nimekuja kutupa moto duniani, walikuwepo pale. Luka 6:12, chap chap.
6:12 Luka inasema hivi: Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlima ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Wewe hukuwepo, sikia. Kisha
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachukua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
mmoja, soma, Twende.
Simoni alimwita jina lake Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohana, na Filipo na Bartholomayo, Na Yohana na Filipo.
Ndio. Kanyaga mbele, kanyaga mbele. Na nani? Na Filipo. Kwa hiyo Filipo alikuwa na Yesu siku zote. Kwa hiyo Yesu anaposema nimekuja kutupa moto duniani, si Filipo alikuwa anasikia?
Kabisa.
Wacha tuone kama Filipo alibatiza kwa mawingu. 8:36 Matendo ya Mitume, vipi wewe?
Inasema hivi.
Soma.
8
36.
Wewe 36.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Nani? Ehe.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, maji haya,
Ehe. Akamwambia Filipo, tazama moto hii, tazama mawingu.
tazama maji haya,
Yesu alisema twende.
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Maliza.
Filipo akasema,
Filipo ambaye alikuwa, wewe sikizeni, Filipo alikuwa na Yesu, wewe hukuwa na Yesu. Filipo akasema
ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
ehe, nini?
Akajibu akanena, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nipatie maneno sasa.
Akaamuru ile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, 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 Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Kisha rudia, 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 rudia. Nani? Naye shindwe kwa jina la Yesu. Filipo alikuwa na Yesu. Alafu wacha niwaonyeshe kitu eh. Hebu soma Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Bado uko na kibarua. Utatuambia ni nani mitume wa Yesu baada ya Yesu walibatiza kwa moto na kwa roho. Bado hujatuonyesha. Bado hujatuonyesha, uko na kibarua. Bado hujatuonyesha ni mitume gani walibatiza kwa mawingu kama wewe. Bado mpaka sasa hujatuonyesha, hatukuelewi. Soma hiyo 17:1.
Inasema hivi, akaja mmoja wale malaika saba wenye viletelo saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Twende. Mwenye aka njoo subiri. Akasema kahaba ameketi juu ya maji.
juu ya maji mengi
Akasema hiyo maji ni hiyo maji ambayo tunabatizwa.
nabatiziwa.
Unaona eh?
Naam.
Hii ni maono na Mungu ametumia mifano. Hosea 12:10 chap chap.
Injili nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nami na nime. Kwa hiyo kahaba ni mfano, maji pia ni mfano.
Ni mfano.
Twende Ufunuo 17:15.
Inasema hivi, kisha akaniambia, yale maji uliyoona hapo ketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ehe. Yale hapo ni na. Kwa hiyo hatuzungumzii jamaa, makutano, mataifa na lugha. Tunazungumzia maji ya kawaida ambayo Yesu alibatizwa ndani. Ubatizo katika Biblia ni mmoja. Waefeso 4 mstari wake ni wa 4 na 5.
Kitabu ni kile cha Waefeso 4:4.
4 4 na 5.
Hapa kuna msiba mwalimu.
Lazima kuchimbuke hapa.
Kitabu ni kile cha Waefeso 4:4 inasema hivi, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
4 4 chap chap. Ehe. Kuna mwili moja, roho moja. Twende, twende, twende. Ubatizo, ubatizo ni hawa wanasema ni ya mawingu, wameonyesha.
Ni mmoja, ni mmoja. Hapana
Sisi tumeonyesha ni ya maji, tumesema ni ya maji, tumeonyesha.
kabisa,
Hawa wanasema ni ya mawingu, wameonyesha.
hapana
Sisi tunaonyesha ni ya maji, tumeonyesha.
kabisa.
Uko na kibarua bado hujaonyesha. Alafu anaenda Yeremia 2:13. Hebu soma hiyo. Yeremia 2:13.
Yeremia 2:13 inasema hivi,
Sikiliza wewe. Watu wangu.
inasema hivi, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika mabirika yavujayo
Ndio. Wamemwacha Yesu. Ndio. Ndio anatoa andiko, anasema sisi tumeacha Yesu, tumeweka maji ya kawaida.
ya kawaida
Yesu anasema hii ni chemichemi ya maji ya uzima.
ya uzima.
Twende Yohana 7:37. Vipi wewe?
Inasema hivi,
Ukisikia chemichemi maana yake, soma hiyo 7:37 Yohana.
37 inasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Changamka. Nini? Ndio.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, ndani yake, ndani yake.
Aniaminie mimi Yesu. Itatoka. Itatoka. Twende.
Na neno hilo alilosema katika habari ya Roho, ya Roho
Alisema kwa habari ya kumbe maji katika lugha nyingine pia ni.
ni Roho,
Kwa hiyo Yesu atatubatiza kwa Roho, yaani maji ya uzima.
kwa Roho ya uzima.
Wewe vipi? Hiyo ni roho. Ndio maana Yesu anasema atawabatiza kwa roho, yaani maji ya uzima mtapewa. Sasa wale ambao ni Wayahudi walikuwa wamemwacha Yesu, walikuwa wameacha roho. Ubatizo ni moja wa kuzamisha ndani ya maji. Maji. Wacha nikuonyeshe. Sasa wewe ndio coach. Si tuko na walimu, shida ni iko wapi? Hebu simamisha muda wewe. Mbona hawaeleweki hao?
Waambie watulie, mwalimu atakuja.
Kitu moja mjue, mwalimu wenu alikuwa anafundisha, hamkupiga kelele. Na kama uko na hoja, unajua umetuona hapo, nafikiri tulianguka tu Bukavu. Kama uko na hoja, shika hii maiki tuangalie dakika 2, ukimaliza tutakulipa.
Haya, naomba tutulie tu nimalize tafadhali. Na hatuna uadui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweka tu hoja na bado tunamhoji mwalimu maana hatujamaliza. Mimi nimeonyesha na timu yangu ya kwamba ubatizo watu walizamishwa ndani ya maji. Si tumeonyesha?
Naam.
Tunasubiri maana tunataka kujua wale ambao walibatizwa kwa kupitishwa chini ya. Kwanza nisomee Samueli wa pili. Hiyo inaitwa nini? Wakorintho wa kwanza 10:3. Chap chap.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza.
Wacha nionyeshe wingu maana yake nini. Sikiliza wewe hoja zangu, usiwe unazungumza zungumza. Soma.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema wote wakabatizwa wao na Musa katika wingu na katika bahari.
Walipotoka Misri wakabatizwa wale wa Musa katika
Katika wingu na katika bahari.
Kwa hiyo mawingu ilikuwa juu, si ndio?
Naam.
Samueli wa pili ngapi ile? Samueli wa pili 2 mstari wake ni wa 20 na ngapi? 23. 22:12. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 22:12.
Kitabu kile cha Samueli wa pili
Sikiliza, wingu sio hii. Samueli wa pili 22:12. Tuone hiyo.
12
22:12 Samueli wa pili.
inasema hivi.
Twende.
Akafanya giza hema zake za kumzunguka,
Mungu anafanya giza hema yake ya kumzunguka, makusanyiko ya maji,
makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni,
makusanyiko ya maji. Maliza.
Mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni, mawingu makuu ya mbinguni
Makusanyiko ya maji, makusanyiko ya maji. Kwa hiyo walikuwa kwa maji na maji ingine ilikuwa juu yao, maana walikuwa ndani ya maji kabisa.
juu yao kabisa.
Wingu ni maji iko huko na hii ingine ni maji. Vipi? Wako ndani ya maji mawafunika. Hiyo ndio maana. Wewe unaona, wewe unasema ni hii, ni hii. Toa andiko, kuna mtu alibatiziwa na hii wingu. Sijui mnatuelewa. Mpaka sasa Yohana anasema anayekuja atawabatizeni kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na mwalimu ameonyesha moto ni mateso. Nionyeshe moto ni nini tena?
Na
Yeremia 29, 22, 29.
kitabu kile cha Yeremia
20 ngapi? 22, 29.
29.
Twende.
Naona hapa kuna kizaazaa. Inasema hivi.
Soma.
Inasema nchi
Na 23, 29 Yeremia.
29 inasema hivi.
Twende.
Inasema je, neno langu si kama moto?
Je, rudia.
Je, neno langu si kama moto?
Kwa hiyo Yesu anasema atatubatiza kwa moto, atatujaza neno la, na huyo anasema tuwakishe moto.
Kwa moto neno lake kuwakisha moto.
Biblia inasema ubatizo ni mmoja wa maji. Njoo tuonyeshe nani alibatiza mitume wa Yesu, wale walisikia Yesu. Nani alibatiza wao kwa moto? Yesu anasema ni yeye atatubatiza kwa moto na kwa Roho. Nani alikupatia hiyo ruhusa? Hiyo ni ya Yesu. Yetu tunazamisha watu, alafu Yesu anatubatiza kwa moto na kwa Roho. Sasa nani alikupatia hiyo ruhusa? Sijui mnanisikia nyinyi. Sijui mnanielewa. Sijui wanatuelewa. Ubatizo ni wa maji mengi. Andiko la mwisho 6:3 Warumi
Kitabu ni kile cha Warumi 6:3
6:3. Tunamuuliza Paulo mkubwa, shujaa wa Injili, wewe ulibatiza vipi? Twende.
inasema hivi, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Aha. Si tuli basi, rudia,
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
rudia,
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
rudia.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Asante wachie pale. Tulizikwa. Utatuambia vile mnazikwa kwa moto na mawingu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu upande huu, ambia watu wako watulie, waache jazba. Kansio, huu ni wenu, huu ni wenu, msimtenge, msimtenge. Watu ambao wanasema ubatizo ni kwa maji, tuone kwa mikono. Watu ambao wanasema wanabatizwa kwa moto na kwa wingu, tuone kwa mikono. Si unaona huyo ni wenu? Si unaona? Serikali ya Kongo inahitaji mshikwe.
Kwa sababu mnachangia watu kufa kwa kuwachoma. Basi kabla tujakaribisha maswali, na tutakuwa na swali moja moja kwa ajili ya masaa, huku swali moja, huku swali moja. Ukiulizwa mahembe usijibu maharagwe. Na kwa hii upande wa maswali, kama walimu wangu wataniruhusu, nilikuwa nataka niulize huyu kijana swali ambao haitawahi jibiwa Bukavu hadi siku mtakaporudi. Nakumbuka mwaka wa 2019 nilikuwa hapa na niliuliza swali hadi saa hizi haijawahi jibiwa. Pia nitauliza wengine hadi nikirudi tena nipate haijajibiwa. Basi kwa sababu wao ndio walianza mada, hawawezi jiuliza. Sisi ndio tutakuwa wenye kuanza kuuliza. Swali inaulizwa kwa dakika 2, inajibiwa kwa dakika 3. Na kabla hatujapeana mahali ya kuuliza swali, basi tulikuwa na jadili hapo mambo yetu sisi wenye viti, si lazima mjue. Kabla hatujakaribisha swali, tutamkaribisha kwanza mwalimu Ismail. Huyu ana historia ndefu. Huyu kijana ni kijana wa maana sana, ana historia ndefu, lakini leo siseme. Leo sifanye nini? Toa ujumbe muhimu, najua tisa muhimu, ayakumuta kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawa nawasikitikia tu. Hata ukiona mwenyekiti anapaparuka tu, ana jazba. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivi sasa. Wangapi wanakubali ujumbe huu uendelee? Tuweke mkono. Tuweke mkono. Haya. Sasa hapa kabla maswali na majibu iendelee, tungeomba walimu, wapendwa wasikilizaji, tuweze kununua hata maji ya walimu. Si unaona vile walimu wanakanyaga huku sana, sasa koo inatereza.
Samahani mwalimu, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba tulipokea bure na tupane bure. Maji ya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa dakika moja, nyinyi kwenu na hatujui mliitoa wapi. Hata sasa tukuoneshe venye Wakristo wanafanyanga, maana nyinyi si Wakristo. Tulia hivyo hivyo, na wakimaliza changia, nitakununulia inite, maana utakuja niomba kando.
Bwana Yesu asifiwe. Kunja ngumi kidogo, kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo. Yesu anasikia pressure, anazo gisi wa Kristo watachangia hatari.
Angalia baba, samahani.
Wakristo,
Mimi sitamwomba inite juu niko na miaka 13 nafanya hii kazi. Si alombaka inite. Kama mtabasaidia, mubasaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulia, tulia. Wakorintho wa kwanza 9:14.
Mwenyekiti imeisha, mpe
Hatufanyi kitu yenye iko, unajua mdahalo ina utaratibu. Ngoja, tulia mzee. Acha jazba.
mic aendeleshe.
Wakorintho wa kwanza 19:14. Mgeni nyamaza, acha tufanye mambo yetu. Ama roho inakuuma, tutatoesha na kesho tena tutatoesha hadi ukonde kwa wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa anaweka mashauri, anaona pasta makubwa, wote wabatizwe kwa mawingu. Haya, karibu. 1 2 3, karibu. Karibu, karibu, karibu. Weka tu hapo. Weka tu hapo. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiwe, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kimbieni, kimbieni kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu. Mpaka watoto wadogo. Haya, mpaka watoto wadogo wanasupport Injili. Pastor Rose Pambale anaishiwa tu. Mama mbarikiwe. Mungu awabariki. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe, barikiwa mzee wangu, barikiwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Aya. Mpaka na motare na deside. Unaona? Na motare na mimi sitabakia. Na mimi tutaenda. Hii ni ishara ya Injili kusonga mbele. Karibu, karibu, karibu. Karibu kaka, karibu. Mpaka watoto wadogo. Kabila hatuweke kwa nyimbo. Hatupige fujo. Hatupige fujo, wako pole pole. Basi niache mwenyekiti kuendelea na mambo. Huyu mzee anasikia pole sana.
Asante mwalimu. Unajua Biblia inasema, Bwana asema wale wahubiriwe Injili hupata riziki yao kupitia Injili. Hatujakosea maandiko na hatujaambia watu watulipe, lakini ni haki ya kuhani kula sadaka. Kama inakuuma wewe kaa hivyo hivyo. Mwalimu, hata hao wapelekee watoe. Alisema hapo na pesa, mpelekee atoe. Atoe wapi? Hana. Basi kwa sababu tumemaliza, tunakaribisha maswali, na pia kesho tutakuwa na nyinyi kwa uwanja wa ESP, maana leo tunamalizana na Waislamu. Kesho tutakuwa hapo kwa uwanja wa ESP, mkuje mapema na mlete walimu. Hawa si walimu, leteni walimu, kwa sababu tukiendelea hivi itakuwa ni kama tunafanya kosa ya jinai. Elimu yenu ni ndogo, leteni walimu ambao wako na elimu. Nani upande wetu ambaye atauliza swali? Oh, mimi ndio niulize swali. Oh, hata sasa mimi niulize swali.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mwenyekiti ananipatia nafasi yake ili tuweze kusaidiana kwa kazi. Sasa ndugu yangu tuelewane hivi, huu mkutano unapaswa uende kwa nini? Kwa amani na utaratibu. Sasa utapunguza jazba na utaambia walimu wako wajibu kwa maswali yaliyowekwa. Baya, tuweze kumkaribisha mwalimu kwa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji. Kwa sababu mada ya leo ni ubatizo, ninataka niulize swali ndogo. Na hii swali ndogo ni ndogo kwa kuuliza, lakini walimu wote mtajiunga kwa kujibu na hamtaijibu. Mwalimu wangu, hebu kwanza nipe 13 13, kitabu ni cha Mathayo.
Wenye wamejiunga Hii kitabu ni kile cha Mathayo.
Ndio.
13.
Ndio.
13. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema.
Ndio. 3:13, nenda haraka.
Samahani, tatu inasema hivi. Wakati huo Yesu akaenda kutoka Galilaya mpaka Yordani
Wakati huo Yesu akaenda mto wa Galilaya mpaka Yorodani kwa Yohana ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu?
Ndio. Ndio. Tulia. Swali yangu ni hii. Nini maana ya ubatizo kwa Kiswahili? Nini maana ya ubatizo kwa Kiswahili? Kwako mwenyekiti, siongee sana. Nini maana ya ubatizo kwa Kiswahili? Maana tunaona Yesu alienda kwa Yohana ili afanye nini? Abatizwe. Sasa ubatizo kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Bwana Yesu asifiwe. Amechukua miniti moja, yaani swali laini tena fupi ambayo inaeleweka sawa, nisiweke mchuzi ndani. Nini maana ya ubatizo kwa ajibu kwa dakika 5.
Bwana asifiwe. Nawaza dawa mgonjwa akiona mganga sharti aliye ni dua yenye moyame tu. Nawaza mimi mwenyekiti nilisikia mada ya kwanza kisiba lidefendre mada, walisema ubatizo ni moja kabla siyapana swali, swali sitagusa. Sikuulizwa mimi.
Walisema ubatizo ni moja. Walimu wawili ambao walikuja, mmoja akasema ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ndio ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yohane wa maji. Wa pili akasema ubatizo ni mmoja. Hakutuambia sasa ile ubatizo mmoja wa Yohane wa Yesu, mazile mbili walisema. Ile mimi siwezi tambuka pale, mimi ni mwenyekiti napaswa kufuata mada vizuri. Ubatizo gani sasa ya Yohane wala ya Yesu? Kwa sababu ubatizo ni moja. Kwa hiyo namrudisha, napatia mwalimu ajibu swali, kwa sababu ameuliza swali katika Kiswahili na waza kuuliza katika Kiarabu, aliuliza Kiswahili na swali anajibu tayari mwenyewe. Karibu kwa mwalimu.
Ninashukuru Mungu sana kwa kusikia mazungumzo ya wandugu zetu kutoka Kenya, Nairobi, na wa mazungumzo yetu pia. Naweza kuwapatia pole watu wa kanisa ya Sabato kutosha pesa kulipa tike, kulipia ndugu zetu hawa watoke Kenya mpaka kuja hapa kwetu Bukavu, wakuje waulize swali, ubatizo maana yake nini katika lugha ya Kiswahili.
Ni ukosefu wa elimu.
Hii inanipatia huzuni sana moyoni na kuwasikilia mpaka na huruma, kwa sababu watu watoke Kenya wafike Kongo waulize ubatizo maana yake nini katika lugha ya Kiswahili. Sasa ninaomba mtulie nijibu. Msomaji, unikamatie kitabu cha Matendo ya Mitume 18:24.
Mwalimu 18:24.
Inasema nini?
Hapo sasa Apolo ni maingilio.
Ndio.
24 alisema hivyo mwalimu. Basi Muyuda mmoja
Kulikuwa mtu mmoja alikuwa wa kabila la Wayuda, jina lake Apolo.
jina lake Apolo, mzaliwa wa Alexandria,
Alizaliwa kule Alexandria.
mtu wa elimu,
Alikuwa na elimu sana.
akafika Efeso,
Sasa alifika tu Efeso.
naye alijua sana maandiko.
Alikuwa anajua maandiko sana.
Mtu huyu alikuwa amefundisha njia ya Bwana,
Ule mtu alikuwa anafundisha njia ya pana, paske banasema kuna kwamba tu njia mbili. Njia pana ndio inabebaka watu yote, inababeba mpaka mupotevu, na njia nyembamba ndio inababeba watu muokovu. Sasa ule mtu alikuwa akifundisha njia pana.
na kwa kuwa roho yake ilikuwa
Malgré iko anafundisha njia pana, roho yake iko na iko na waka, iko na waka. Sasa ni leo walimu hapa wanaanza wanawaambia wakwe waulize, wanaanza kuonyesha. Wewe unaanza kuwaka.
alianza kusema na kufundisha kwa kweli maneno ya Yesu.
Ndio alikuwa tu iko nafundisha maneno ya nani? Ya Yesu.
Naye
Naye alijua nini?
alijua ubatizo wa Yohane tu
Alijua nini? Alijua tu ubatizo wa Yohane tu. Sababu ubatizo wa Yohane inabeba watu munjia pana. Kumbe hatuwezi kushangaa panauliza ni banani wenyewe wanapenda kubatizwa maji, watu wananyoosha mikono, ni kwa sababu wanaenda munjia pana Subiri.
kabisa. Ndiyo.
Subiri.
Dawa inapia mfujo.
Twende, soma kitabu.
Mwalimu samahani, walisema sisi tuna jazba, sisi anasema watu wetu wanafanya fujo. Sasa tunamkabidhi mwenyekiti anyamazishe watu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua mtu mwenye hana maneno anaongea kwa wingi, lakini hakuna nini? Hakuna jibu. Sasa tumsubiri, tumsikilize aongee maneno yake, kisha tukuje tumjuje, si ndio hivyo? Tunyamaze kimya, tusikilize ya kwake kama ni ya ukweli.
Endelesha kitabu.
Asante mwalimu.
Basi tunaendelea kitabu yetu inaendelea kusema hivi: na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikiwaka,
Inasema nini? Roho yake iko na waka kila siku.
alianza kusema na kufundisha kwa kweli maneno ya Yesu, naye
Ndiyo alijua
alijua ubatizo wa Yohane tu.
ubatizo wa Yohane tu ndio ile mtu alijua, hakujuaka kama kuko ubatizo ingine. Sasa ile ubatizo ingine ndio tunataka kujua sasa ni nini yenyewe iko naokoa watu siku hizi. Wa Petro wa kwanza ndiko najibia, aliuliza ubatizo maana yake nini katika Kiswahili? Hapo ndio ulizo. Sasa ndiko najibia, wanasema swali ndio maana yake nini? Wa Petro wa kwanza, twende pale. Wasiotizama, twende.
Wa Petro wa kwanza, wa Petro wa kwanza 3:9 yake.
Inasema nini?
9 yake ulizi mwalimu.
Anza kumunena.
Naanza basi neno kwa rusha yako. Kwa kumaliza, muwe na nia moja.
Ndio. Sasa naanza kumiuliza na kumiomba muwe kwanza na nia hii moja ya kunisikia. Uende kutisa sasa.
9 yake nasema hivi: watu wasiolipa mabaya kwa mabaya. 19
13:19.
13:19. Katika roho hii alikwenda vile vile.
Wasiotii zamani wakati uvumilivu wa Mungu.
20 yake nalia hivi: wasiotii zamani, wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja kwa siku za Noa,
Wakati wa siku za Noa watu walikuwa wakivumilia.
wakati safina ilipokuwa ikitengenezwa,
Safina wakati iko natengenezwa watu wako wanahangaika, hawajue nini kiko kinafanyika.
ndani yake
Ndani yake, ndani ya safina.
wachache watu wanane waliokolewa kwa maji.
Wokovu walikuwa watu wengi na kwa watu wachache tu. Ndani ya safina wenyewe waliokolewa walikuwa wachache, watu 8 tu.
21.
Ndio
Mfano wa
mfano wa ile maneno yale.
maneno haya ni ubatizo unaookoa ninyi sasa.
Sasa ile mfano wa ile maneno ni ubatizo unaookoa ninyi sasa. Si
Si kuondosha uchafu wa mwili,
haiko kuondosha uchafu wa mwili, kuzamisha watu mumaji iguse mwili, haiko kuondosha uchafu wa mwili.
lakini
Lakini ni jibu la dhamiri safi mbele ya nani?
jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu
Ya Mungu.
kwa njia ya uzima wa Yesu Kristo.
Okay.
Bwana asifiwe. Basi tunajua kama dakika zimekwisha, na hivi tunamkabidhi mwenyekiti mwanzo kwa kukomoa muda kusudi naye, lakini hatutapatia tena kwa kuuliza ulizo, kwa sababu nini inaisha na baki dakika 6 kwa wafungule. Na sisi kwa ngambo yetu tunaita atakaye swali akuja swali kwa ngambo yetu.
Haleluya.
Amena.
Mwalimu, unisikie kwa makini, nataka uliza swali yangu iko mkitabu ya Mathayo sura 3:11. Twende.
3:11.
Twende.
Kitabu ni cha Mathayo. Hapa mwalimu wa kusikia vizuri na wajilie.
Banisikie mzuri na banijibie.
3:11 nasema hivi mwalimu,
Twende, uko unafaa kuya mtu nisikie.
kweli mimi ninawabatiza ninyi,
Mimi Yohane ko nasema mimi nabatiza kwa nini na wabatiza nyinyi? Twende.
kweli mimi ninawabatiza ninyi kwa maji ya toba,
Ninawabatiza kwa maji hata na toba.
lakini yeye anayekuja nyuma yangu
Kuko mwingine mwenye atakuya nyuma yangu, mwenye haiko Yohani.
ana nguvu kuliko mimi,
Sasa huyo iko na nguvu kushindia Yohani.
na sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Mimi Yohani mwenyewe niko nawabatiza kwa maji na kwa toba, siwezi kugusa hata viatu yake.
Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa swali inakuya, kama Yohani ni mdogo kuliko Yesu na Yesu ndio mwenye iko yulu na Yohana alimuogopa, kama yeye alibatiza kwa maji, aba watu wenye biko wanabatizwa kwa maji ni wanafunzi ya Yesu wala ni wanafunzi ya Yohana? Na baadaye twende sasa nyingine swali hii ni moja tu, ni moja tu.
Ni moja tu, ni ile ile tu. Kama ni wanafunzi wa Yohane, tuamini ubatizo wa Yesu wala tuamini ubatizo wa Yohane? Asante sana kabisa mwalimu. Swali ndogo sana kabisa, lakini matata kuyajibia.
Bwana asifiwe. Muda naenda na mkaribisha mwenyekiti mwenza tayari amwite atakayejibu swali. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu asifiwe. Swali ilikuwa rahisi, maana ya ubatizo katika Kiswahili. Mtu mwenye akili na mwenye ufahamu ameelewa kama wamejibu ama hawakujibu. Tuite mwalimu wa kujibu swali ambao ametoa kwa dakika 5 kwa sababu muda umeendea. Karibu mwalimu.
Naam.
Haya, mimi nataka nitumie sekunde kadhaa alafu nimwalike mwenye swali.
Kabisa.
Wale walikuwa na Yesu. Kama Yesu alisema, Yohana alisema atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Sasa Yesu ndiye mwenye kubatiza kwa moto na kwa nini? Sasa leo Yesu yuko duniani? Yuko? Si Yesu ako mbinguni? Haya, Mathayo 28:19.
Kitabu ni kile cha Mathayo.
Soma hiyo.
Mathayo 28:19 inasema, naam.
Subiri wewe, Mathayo 28:19. Soma hiyo chapter.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Yesu akaambia wanafunzi, enendeni mkawafanye wanafunzi wote
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Subiri. Kwa hivyo Yesu anaambia wanafunzi waende wabatize, Na huyu anasema Yesu ndiye atabatiza kwa moto na kwa Roho, si ndio?
wabatizwe. Naam.
Sasa tuulize wanafunzi walioenda vile Yesu aliwatuma 8:36 Matendo ya Mitume, alafu uje.
waende. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume.
Soma 8:36.
Na inasema hivi, inasema wakawa wakiendelea njiani, Wakafika mahali penye maji.
Nani? Nani?
Yule towashi akasema, itazama maji haya, Ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Soma. Ndio.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Filipo akasema, Filipo ndiye ako duniani anaenda vile Yesu alisema enda ukabatize. Filipo akasema simama, kisha
akajibu akanena, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Kisha
akaamuru ile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
alafu Rudia.
Wakateremka wote wawili majini.
Rudia.
Wakateremka wote wawili majini.
Nani?
Filipo na yule towashi, akambatiza.
naye Kwani Filipo alikuwa mwenda wazimu, hakujua ni ya moto na mawingu kuja.
Asante mwalimu, nimeona umetuma kijana mdogo kuja uliza swali, lakini mimi niliuliza na nilijua hauwezi jibu, kwa sababu niliuliza maana ya ubatizo kwa Kiswahili na hakujibu. 3:1, kitabu ni cha Yohana.
Kitabu ni kile
cha ni watunze. Soma.
Inasema hivi, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Yule alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua kuwa u mwalimu ametoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yupo pamoja nawe.
Wapi? Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia,
Amin amin nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndio.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Amin amin nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
mtu asipozaliwa kwa nini?
Kwa maji na kwa Roho, Kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asipozaliwa kwa nini? Kumbe ili uingie ufalme wa mbingu uzaliwe kwa maji na kwa nini?
Na kwa Roho.
Msomaji, mwanamke akiwa mimba, mimba inafichika ama inaonekana?
Inaonekana.
Kumbe ubatizo leo ni kuzamishwa ndani ya nini?
Ndani ya maji.
Alijibu.
Kabisa.
Alijibu.
Hakujibu.
Alijibu.
Hakujibu.
Walikuja piga kelele Tena swali yangu iko hapo, maana ya ubatizo kwa Kiswahili ni nini?
kabisa. Endelea tu. Imeisha.
Dakika zimekwisha. Kesho dakika zangu zikingali. Maana ya pili ya ubatizo 6:3, kitabu ni cha Warumi.
Kitabu ni kile cha Warumi 6.
Na watapigana, wanaanza kuambia tulia, tulia, dawa iingie, na mtapigana. Soma 6:3, kitabu ni cha Warumi.
Haufahamu ya kuwa
Wewe ufahamu ya kuwa
sisi zote tuliopatizwa katika Kristo Yesu,
sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake,
tulipatizwa katika mauti yake, basi tuzikwe pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini?
Ya ubatizo.
Kumbe maana ya pili ya ubatizo ni kufanya nini?
Ni kuzikwa.
Msomaji, mtu akizikwa Anaonekanaka?
Hapana.
Si anafunikwa?
Kabisa.
Kwa hiyo ni kufunikwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Sasa hawa kitu ambayo inawachanganya, akakuja akasoma maandiko vibaya. Andiko ambayo alisoma, ngoja niirudilie, inasema njia ya Bwana, wao wanasema njia pana. 18:25 kitabu ya Matendo ya Mitume. Tulia, tulia, 18:25 Matendo ya Mitume inasemaje?
Inasema hivi, mtu huyu alikuwa amefundisha njia ya Bwana,
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya nani?
njia ya Bwana,
Wao wakasema njia gani pana?
njia pana,
Kumbe Biblia inasema ni njia ya nani?
njia ya Bwana.
Hawa ni wa nani?
Waongo.
Yesu! Yesu!
Hawa jamaa wameangukia pua kabisa.
Naam. Hao ni msiba.
Maandiko yanaonyesha wazi kabisa ubatizo wa wingu hauko. Basi tunashukuru wote ambao wamehudhuria mkutano.
Na wenye hapa pia tunashukuru.
Mungu awamalize, na wenyeji mahali hapa tunawashukuru, tunasema Mungu awabariki. Kwa miniti ya mwisho, tuna mkutano saa 8 pale KSP pamoja na Waislamu pale. Tutakuwa tunazungumza na Waislamu pale KSP leo saa 8, na kesho hawa jamaa pale kwenye uwanja wa ESP watakosa cha kuongea.
Sidhani kama watakuja.
Basi tuache Pastor Onyango kwa kuombi.
Tunaomba watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sote tutakuwa pale, sawa sawa.
Naam.
Wacheni tuombe.
Tunaomba wewe inamisha macho. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya ujumbe ambao tumepeperusha hapa. Endelea kutubariki, jaenea kila mmoja neema ya kujua ukweli, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina. Amina.